Rafiki yangu Mwijaku, kuna clip moja nimeitazama. Hebu iangalie clip hapo chini, iangalie hiyo clip hapo chini.
Unaelewa ni fi'lu madhi mabniu ala alfatha. Fi'lu madhi ni kitendo cha kuamrishwa. Fi'lu madhi, walosoma lugha ya Kiarabu wananielewa ninaposema fi'lu madhi ni kitendo cha kuamrishwa. Ukiamrishwa kufanya kitu lazima ukifanye. Mabniu ala alfatha ala akhir, maana yake mwishoni pale pale.
Anadai kwamba fi'il madhi ni kitendo cha kuamrisha. Fi'lun madhi, fi'lu madhi ni kitendo cha kuamrisha. Sasa Mwijaku, nashukuru Mungu, alhamdulillah, unapenda mambo ya kusoma soma, unapenda mambo ya dini dini. Sasa jaribu sasa hivi utulize kichwa chako, ufahamu ya kwamba mambo ya ilmu yanatakiwa utulize akili, yanatakiwa utulize akili. Fi'lu madhin sio kitendo cha kuamrisha. Fi'lu madhin ni kitendo kilichopita. Madha huwa fi'lun. Kama ukisema dharaba, unaambiwa utie irabu. Dharaba fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi. Fi'lu madhin mabniyun ala al-fathi. Ni nini maana mabini? Mabini kitu ambacho kimejengwa hivyo hivyo hakibadiliki. Kwa maana fi'l madhi haiwezi badilika. Ukasema yani ikabadilika kama vile fi'l mudhari. Fi'l mudhari inaweza ikabadilika kwa kuingia baadhi ya vitu kama lam inajazimisha, lan inanasibisha, an. Kwa hiyo fi'l madhi ni kitendo kilichopita. Ni kama mtu ashapiga, ukisema dharaba amepiga, ina maana ameshapiga tayari. Ukisema yadhribu anapiga hivi sasa na kuendelea. Idhrib, hadha huwa fi'lu amrin, hadha huwa fi'lu amri. Ukisema idhrib mabniyun ala as-sukuni. Kwa hiyo fil amri ni kitendo ambacho kimeakiwa jua nini ya sakna.